Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773 277 444.
Subhanahu wa ta'ala. Na swali letu la kwanza ambalo tunaanza nalo siku ya leo, msikilizaji anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eti shekhe, tatizo la hawa mafuta na nyie hasa ni lipi mpaka kila siku mnasemana tu hali ya kuwa nyote ni Ansari Sunna? Anaitwa Salum Said wa Mtimkavu, Tanga. Karibu sana shekhe.
Naam, nilitatanika na hili swali kwanza kwa sababu wasema tuna sisi na tatizo la eti shekhe, tatizo nasema tatizo la hawa mafuta na nyie hasa ni kipi?
Ni lipi?
Sasa hawa mafuta hajua kwa mtu ambaye haelewi mambo yalivyo atababaika. Manake hapa mafuta ni jina la kitu ambacho kinatumika kwa kama chakula, mafuta.
Asa.
Lakini kumbe anakusudia mtu ambaye anaitwa Mafuta, na wala sio jina lake Mafuta pia.
Ndio.
Unaona eh? Hapa hili ni jina la ubini unaona, wala si la huyo mtu. Bila shaka nakusudia hawa ambao tunawaita majadida, ambao kwa hapa Tanga watu ambao tunaonekana tunazoza nao ni Kasim Mafuta na ndugu yake. Mimi sikupenda kulijibu hili swali kwa sababu si vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha mambo ya magomvi na nini, lakini sasa tunalazimika kwa sababu kweli ni utata upo, kwa sababu watu wakituangalia kwa dhahiri tunaonekana ni Ansaru Sunna, hasa wale ambao walitangulia katika umri, ni kwamba wanajua historia ya huyu kijana ambaye anaitwa Kasim Mafuta na ndugu yake, ni kwamba tulianza nao. Naona tulianza nao kwa maana kwamba walikuwa ni vijana ambao walikuwa wako katika harakati zetu. Baada ya wao kuwa kwa muda mrefu walikuwa katika zile madrasa ambazo ni pinzani, sababu haya mambo ya magomvi hayakuanza leo sisi na kina Mafuta, bali kama inavyojulikana kwamba tulivyokuja hapa na dawa ya sunna au dawa salafia sahiha, ni kwamba tulipata upinzani.
Sahihi.
Naona kwa baadhi ya mashekhe waliokuwepo hapa ambao wengi walikuwa wakiwa na baadhi ya itikadi za kisufi na baadhi ya mambo ya uzushi, mambo ya bidaa mengi. Kwa hiyo tulichofanya sisi ilikuwa kufikishia watu ujumbe sahihi, naona mafunzo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuja katika kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo katika kile kipindi ambacho tulianza hii dawa ilikuwa ni jambo gumu.
Sahihi.
Tayeb.
Na hii ni kawaida ya sera ya manabii wema waliotangulia katika kufikisha ujumbe, inakuwa kwanza ni shida, tabu sana.
Sahihi.
Unaona kuna mapambano yanakuja ya ndani kwanza. Kwa hiyo kwa kweli tulipofikisha ujumbe wa kwanza kwa mara ya kwanza, basi upinzani ulikuwa baadhi ya madrasa kubwa hapa mjini ambazo ziliona kuona kwamba sisi tunataka kupora madaraka ya mashehe au tunataka kuleta dini mpya kama ilivyokuwa wakifanya propaganda kwamba sisi tumekuja na dini inaitwa Wahabi na mtume wake anaitwa Wahab, Muhammad Abdul Wahabu, sijui huyu ni karnu shaitani, ni pembe ya sheitani, amezaidi mtume ametabiri kwamba kutatokea sheitani huko vingi.
Tayib. Ndio.
Tukaambiwa alama zao hawa vipara, sijui alama zao hawa kanzu za maneno mengi sana yalikuwa zungumzwa, hawa hawampendi mtume, hawataki kusalimu ataliona. Sasa kipindi hicho Mafuta mwenye eleza ya alikuwa ni mafunzi katika tawi la madrasa ya Pongwe, alipata mafunzo yake ya kida ya kisufi. Alhamdulillah, sisi kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa andhir ashirataka alaqrabin. Kwa hiyo vijiji vya karibu, katika vijiji vya karibu ambavyo tulifikisha ujumbe, ilikuwa moja yupo sasa nafuu ni kuilika kijiji kwa vitongoji vya kwa mawe au vikokoto, vipande vya mihogo nini, ili mradi. Namkumbuka marehemu Mzee Awawi alikuwa mudiri, alikuwa ni mmoja wa wajumbe wa idara ya Hisba. Alikuwa kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba katika vijana ambao walikuwa wakiturushia mawe alikuwa Kasim Mafuta. Unaona eh? Lakini Mwenyezi Mungu humuongoza mtakaye. Dawa yetu kwa hivyo katika maeneo bali la taasisi. Kwa hiyo vijana waliokubali, hatimaye yeye yule bwana aliona sasa kuendelea kubaki kusoma hapa Tanga itakuwa ni shida, kwa sababu madrasa ukienda kuisoma madrasa ya Ansari utakuja kulaumiwa, waambiwe wewe umekwenda kinyume. Kwa alifanya maarifa na mipango, akaweza kufanyiwa mpango, akaenda akasoma Kisauni Kenya pale.
Okay.
Sasa pale alipokwenda Kisauni Kenya ndio alikwenda kuijua sunna sana, itikadi sahihi.
Mm.
Kwa hiyo kwa maelezo yake anaeleza kwamba alipokwenda kule, basi alipomaliza masomo sisi tukamkaribisha hapo, kwa sababu tayari alikuwa ni kijana wetu wa Pongwe, kashajiunga na sisi, tukaweza tukampa nafasi ya kusomesha na nini, lakini alikuwa bado ana hamu ya kusoma, alikuwa na hamu ya kwenda sehemu inaitwa Yemen kwenye markazi ya Damaj ambayo shekhe wake mkubwa amefariki hivi sasa, Shekhe Muqbil al-Wadi'i.
Ndio. Tayib.
Okay.
Kwa hiyo aliwahi kwenda kule, lakini bahati mbaya hakuweza kukaa muda mrefu, miezi 6, alikamatwa katiwa ndani kwa maelezo yake. Akafaruku, alikuwa ni mwalimu anafundisha, unaona, aliwahi kufanya kazi na sisi shule ya Arafa, aliwahi kufanya kazi na sisi katika kituo cha mayatima kusaidia ulezi wa mayatima. Wakati wote huo ni mwenzetu,
Ndio.
Mm.
unaona. Lakini sasa baadaye pia akafanya juhudi akaenda kupata masomo kule Saudia.
Okay.
Kaenda kule akapata bahati ya kusoma, kajiunga na kitivo cha hadithi
Taban.
Tayib.
mpaka amaliza masomo, bado amekuja kwetu, unaona.
Mm.
Ndio.
Lakini baadaye tukajabainika kwamba kumbe alibeba mwelekeo mwingine mpya tofauti na huu wetu.
Mhm.
Kule hasa alivyokwenda Yemen, kule Sheikh Muqbil Wadi alikuwa na ugomvi na Ansaru Sunna wa Sudan, hata ikawapelekea kwamba akawapa majina mengi tu ya ovyo ovyo kwamba hawa Ansari wameharibika, wamekuwa mahizbi, umeona, kwa hiyo hawa si wenzetu, hawa hivi hivi. Akatoa fatwa nyingi ambazo ziko mpaka leo dhidi ya Ansaru Sunna.
Ndio.
Mhm.
Na pia kule ikawa wamejifunza baadhi ya fatawa ambazo ni jitihada za wanachuoni, kwa mfano haramu wa picha hizi za fotografu, za video.
Mm.
Kwa hiyo sasa athari ya fikra zake ilianza kuonekana kipindi anasoma kule katikati baada ya kumaliza mfano kama mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, watu wanakuja likizo huko,
Ndio.
Mm.
tunampa nafasi ya kutoa hutuba, mihadhara. Sasa kuna siku alikuja kuzungumza, nakumbuka barabara sita, akaeleza msimamo wake kuhusu picha, kwamba hizi picha zote hizi ni haramu, masalafi wote wema waliotangulia wanasema mapicha ya photography haya hayafai, mashekhe wa kisalafi wote, Sheikh bin Bazi, Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh nani, Sheikh Al-Albani, sijui kasema hivi.
Mhm.
Lakini alhamdulillah, kwa sababu mimi pia nimeishi huko Saudi Arabia, nimesoma huko na najua wanachuoni juu ya masala haya hasa kwamba ni masala ya ikhtilafu ya wanachuoni, kwa sababu walikuwa hawakhtilafiani wanachuoni juu ya masala ya picha za kuchongwa na kuchora za vilivyo hai.
Mm.
Walikuwa wanasema haifai kweli. Baadhi tu ya aina ya picha vijisanamu sanamu vya watoto kulikuwa na mlango wa kuruhusu, lakini picha kwa ujumla majisanamu na mapicha ya kuchora vilivyo hai. Mimi nilihudhuria huo mhadhara sababu kulikuwa na bwana mmoja alikuwa mtu wa madini, alikuja kuhudhuria muhadhara kutoka Arusha. Akasema, sasa shekhe, sisi tunachukua kanda za shekhe hapa za video, alafu tunakwenda kuwapelekea wake zetu kwa sababu hahudhurii haya mambo.
Ndio.
Hizi watuambiaje? Yeye akatoa fatwa kwamba ni haramu.
Subhanallah.
Mbele yangu mimi kama kiongozi wa taasisi ambaye watu tushawaelimisha kwa kiasi kubwa kwamba masala ya ikhtilafu, lakini sisi tunachukua msimamo wa kufaa. Unaona, kwa sababu picha zinazokusudiwa hapa haramu sio hizi za fotografu. Hizi kwa mujibu wa fatwa ya mwanachuoni Sheikh Al-Uthaymeen ni kivuli cha Allah alichokitengeneza, na akatolea ushahidi. Mfano, ukisimama kwenye kioo kinachotokea pale kinaitwa picha kwa lugha, lakini si picha kwa maana ya kuchonga na kuchora.
Ndio. Sahihi.
Ni kivuli kimejitokeza pale mbele. Ni kama ukisimama kwenye maji yaliyotuaa
Sahihi.
Mm.
kwenye jua la nani, utakuta kuna picha yako pale.
Tayib.
Ndio.
Sasa tukasema sisi msimamo wetu kwamba hivi ni vivuli, sio haramu. Kwa kweli hili jambo kumbe lilimkera, na hasa mimi nilitamka wazi kwamba huyu bado ni mwanafunzi, kwa hiyo kuna nafasi atakwenda kujifunza zaidi. Neno hili kumbe lilimkera sana.
Baada ya muhadhara ndio wewe ulitoa.
Kaona do, mimi mbona nimedharaulika shekhe na nini. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya wenzio waliosoma, akiweko Sheikh Abdullah Sanda hapa tulikuwa naye hapa, na amewahi kuyazungumza hadharani
Hasa.
Aiyo.
kwamba aliweza kuweka itikadi kule kwamba bwana, mimi siwezi kukubaliana kufanya kazi chini ya yule bwana, yani Sheikh Salim, na mimi itabidi nikirudi nianzishe markazi yangu, na akaipa na jina huko huko, akaita Ibn Taymiyyah.
Mhm.
Mimi nina msimamo wa salaf wema waliotangulia.
Subhanallah.
Sasa mafunzo ya salaf sisi tumeyafundisha muda mrefu sana, kwa sababu ukisema usalafi ni kufuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wema waliotangulia.
Hasa.
Aiyo.
Labda lile neno hatukulitumia sana, lakini tumelitumia. Hata nani Osama juzi alikuwa amesikiliza kanda ya mwaka 95, nilikuwa nazungumza, sasa nimetaja neno salaf, walikuwa hivi hivi hivi, lakini umashuhuri wa watu Ansar, Ansaru Sunna, Ansaru Sunna.
Mm. Taban. Mm. Swara, aiyo.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu mwenzetu kule Jumapoli na Sheikh Salim Rajab waliasisi taasisi wakaziita Ansaru Sunna al-Muhammadia.
Mm.
Kwa hiyo ikaenda ni nzimu ya mji
Aiyo.
Ndio.
wale maanswari, mpaka ikaitwa kwamba madhehebu, wakati si madhehebu.
Taban.
Sisi ni watu Ahlu Sunna wal Jamaa, na Ahlu Sunna siku zote, hata maimamu wakubwa wote hawa akiweko Shafi'i ambaye ndiye ale madhehebu yake imetawala Afrika Mashariki, kwamba msimamo wake ni kufuata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
Taban.
Sahihi.
Kwa hiyo hiyo ndio njia yetu. Dawa yetu ya kwanza ni ile ile ya wema waliotangulia, manabii na masahaba, mtume na masahaba, kwanza kulingania watu tauhidi.
Tayib.
Hili hakuna ambaye hakiri, kama tumelizungumza.
Mm.
Tumepambana na shirki na tukaifanyia kimatendo.
Taban.
Unaona eh?
Sahihi.
Kama vile Sheikh Muhammad Abdul Wahhab alipokuja akielezea tauhidi, akazungumzia madhara ya kujengia makaburi, maji, mizimu na nini, akaenda akayavunja na sisi tukayatekeleza.
Hasa.
Allahu akbar.
Tunayo historia ya kwenda kuvunja makaburi ya mzimu ya kibibi.
Mhm.
Sijui hapa Kigombe kulikuwa na mzimu gani, huku se njia ya Moa kulikuwa na mzimu, tumekwenda kuivunja kimatendo.
Taban.
Unaona eh?
Ndio.
Mashallah.
Kwa hiyo tauhidi alhamdulillah ikawa imeanza kusikika, jambo ambalo lilipotea muda mrefu.
Mm.
Halafu vile vile mambo ya uzushi, ikawa tunapambana na mambo ya uzushi ili kuwafanya watu wasijishughulishe na mambo ya uzushi, wabaki katika dini sahihi, kwa sababu watu walikwenda kwa mfano kuitakidi kwamba maulidi ni dini
Ndio.
Mm.
na kila anayekwenda mguu thawabu, na ukichangia japo dirham moja shilingi 10 kwa ajili ya maulidi, basi wewe umpata njia ya kuingia peponi. Ilikuwa ni itikadi imeenea huko.
Mm.
Sisi tukaambia hapana, Mtume hakufundisha maulidi wala hajawahi kusherekea wala hakuna sahaba alisherekea siku ya kuzaliwa kwake, bali ni mambo yametokea miaka karibu 700 baada ya hapo, tena yameanzishwa na Mashia. Kwa ufupi, tumefanya hiyo kazi,
Ndio.
Mm.
na huku nako twafanya mpango wa kuelimisha watu dini, na hii dini ndio tukaipa kipaumbele.
Taban.
Ndio tukaanzisha wakati huo madrasa inaitwa Al-Faruq. Halafu tukaona na wanawake nao tuwape nafasi, tukaanzisha madrasa ya Umu Salama. Wakati huo sio jengo la barabara 18, tulianza barabara 16 kwa Mwalimu Sera kule. Tulipewa sisi jengo na mfadhili mmoja kulifanyia kazi.
Taban.
Lakini Mungu akajalia baraka ya da'wa, tukaweza kupata jengo zima la Umu Salama, ndio ile barabara 18.
Ndio.
Kwa hiyo madrasa nayo ilianza muda mrefu. Kabla ya hapo ilikuwa tuwafundishana na kina mama, tuwafundisha katika markazi yetu ambayo ilikuwa ya kwanza hapa mjini ya barabara 19 pale orofa.
Tayeb.
Mungu akafungua tukapata. Kwa hiyo hivyo hivyo upande wa mutawasita Mungu akajajalia sasa tukapata majengo mengine Sahari huko, tukaanzisha taasisi madrasa ambayo kwa jina la Imam Shafi. Lengo ilikuwa kuandaa maimamu na makhatibu, maduati, unaona, kwa kiwango cha thanawi. Kwa hiyo akimaliza huko anaingia thanawi. Hali iliendelea hivyo, lakini sasa mwenzetu alivyokuja alikuja na agenda na alijipanga huko kwamba bwana, ili nikubalike nitangaze kwamba hawa ni watu wa bid'a Manswari.
Moja.
Akatumia neno hizbi. Hizbi ni makundi kama yale yaliyopambana na Mtume zama za Ahzab.
Tayeb.
Kuna vita hasa inaitwa Ahzab. Unaona ghazwa Ahzab.
Tayeb.
Ni kwamba makundi makundi yale yamejitenga yakaunda mfumo usiokuwa huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizbi ni mtu yeyote yule ambaye amejitenga kinyume cha mfumo aliokuja nao Mtume wa Uislamu, kuwajenga watu au kuwakusanya watu kwa misingi ya ukabila au kwa misingi ya dini nyingine sio kwa Uislamu au kwa misingi ya urangi au kwa misingi ya utaifa au kwa misingi ya uchama kwa ujumla. Unaona, ikawa unajenga kitu wanaita wanachuoni alwala albara kwa misingi hiyo. Yaani mtu anayekubaliana na wewe fikra unampenda, anayekataa fikra unamchukia. Ile ya ubaguzi.
Ndio.
Sasa yeye aliona kwamba njia nyepesi ya kuwajenga watu fikra hawa ambao tayari washakubali sunna ni kusema nyinyi mmepoteza wakati muda mrefu nyinyi.
Subhanallah.
Nyinyi mmemfuata zee lile jitu la bid'a. Unaona? Hizbi yule tena yule anashirikiana na vikundi vya kigaidi ulimwenguni. Na haya si maneno nayasimulia mimi, wanayasema yeye na mdogo wake, kasema mara nyingi. Kwa mfano kama Mahdi Imam Shafi'i kasema mara nyingi kwamba kuandaliwa magaidi, Kwamba eti pale twasomesha vitabu vya Ikhwan Muslimin na kwamba mimi nilishirikiana na taasisi za kiikhwani, kwa mfano kama shirika la Al-Muntada Al-Islami, wakadai kwamba limeanzishwa na Muhammad Sururi ambaye ni Msuri asili yake, na yeye alikuwa na fikra za jihadi, alikuwa na fikra za kupinga watawala na nini.
Magaidi.
Kwa hiyo tendo la kujengiwa sisi misikiti, basi ni wazi tumebeba hizo fikra, tuhuma ambazo hazina mashiko, kwa sababu hakuna hata siku moja kuna mwanafunzi bali na mdogo wake kasoma kwamba kulisomeshwa kitabu cha Muhammad Sururi, bali hata kujulikana Muhammad Sururi. Juzi nakumbuka Sheikh Anwar Khatib miezi iliyopita kabla sijasafiri, anaambia kwani Sheikh huyu Sururi nani?
Tayeb.
Mtu ambaye kamaliza chuo cha Madina. Ananiuliza mimi.
Anafundisha hapa.
Maana wanasikia tunatoa sururi sisi masururi sururi. Ni watu wa jihadi, watu wa maikhwani manini. Sasa ni yale ambayo nazungumza wazungu hata na Waswahili nakwambia bwana, ukitaka kumuua mbwa basi mpe jina baya.
Hasa
Ndio lugha au mbinu walizotumia hizo, kwamba bwana, njia ya kuwamaliza hawa maanswari ni kuwapa majina mabaya hawa mahizbi, wana nidhamu ya demokrasi kwenye uchaguzi, sijui wana alwala, wanapendana kwa ajili ya uchama, utaasisi, hata sadaka zikija mpaka uwe mwanachama. Maneno ya uongo yanatungwa hivyo mengi sana, maneno ya kuzulia zulia.
Tayeb.
Kwa hakika sisi tumeona tusikae kimya, kwa sababu ni propaganda ambazo zinaathiri vijana, na kweli tumeona baadhi ya vijana wetu ambao maskini wanasikiliza upande mmoja wameathirika. Tunakiri kuna vijana ambao wameondoka, na yeye anajenga fikra kwa watu kwamba bwana hamna kitu, watu wote wanamkimbia yule Salim.
Jambo ambalo si kweli. Sisi tunazidi kupanuka. Juzi tumefungua msikiti mpya Ijumaa jana imejaa mpaka watu wametoka nje huko, nje kabisa,
Hasa kabisa.
Masjid al-Ghuraba.
unaona na tukajiita jina hilo ambalo wao wanajinasibisha nalo, wao wanajiita masalafi, lakini masalafi ndio hao ghuraba, ndio ahlu sunna wal jamaa, at-taifatul mansura, al-firqatun najia.
Tayib.
Tumeyazungumza haya na yote haya tuwazungumza miaka nenda miaka rudi.
طيب. طبعا.
Kwa hiyo ugomvi uliokuwepo mpaka dakika hii ni kwamba wewe huyu bwana anasema mbona nyote ni manswari. Wenzetu hatuoni sisi tunanusuru sunna. Siku hizi hawatuiti ansaru sunna, watuita ansaru bid'a au ansaru sugu, ndio lugha hizi za mabezo.
Ansar
Aya.
Unaona wakati sivyo. Hapa kuna mtu gani, mtu mzima ambaye anajua, ambaye atakaa kanusha sema hawa bwana au Salimu yule hazungumzi mambo ya sunna, yule mtu wa bid'a.
Bida.
Hautampata.
Yani itakuwa nini mambo ya nani? Sasa utakuta uhalisia peke yake unajibu. Ndio maana utakuta sasa dawa yao ina kwa sababu kuna mambo ambayo wanakuwa wanayakamata, tumeshayachambua chambua yale, watu wameanza kuona ukweli.
طبعا.
Sasa ni kama vile mtu kishakuwa na nukta zako hizo, huna za ziada, zikishavunjwa hizo ndio hizo hizo.
Kaishi hapo hapo.
طيب.
Kwa hiyo kwa ufupi, bali nimezungumza kwa urefu kwa sababu swali hili lingekuwa ni la kipindi kizima.
Hasa.
Lakini sasa tumezungumza kwa mukhtasari ili watu wapate picha kwamba vitabu tunavyosomesha sisi ndio hivyo hivyo wanavyosomesha wao. Ni nani hii mitihani tunaofanya ni hiyo hiyo, mashekhe wao ndio hao hao, sisi twaitwa Wahabi na wao waitwa Wahabi.
Mm. Mm.
Unaona, sijui sisi ni wafuasi wa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab na wao wanaitwa hivyo hivyo,
Ndio.
Mm.
sisi wafuasi wa Sheikh Ibn Taymiyyah na wao ni hivyo hivyo. Hakuna shekhe maalumu ambayo twamfuata sisi ambao wao wanasema sisi hatu. Kuna masingizio mengi kwamba sisi tumewakumbatia mashekhe wa bidaa.
Mm. Mm.
Mara nyingine hutokea matukio
Mm.
kwa sababu mahala penye jamii, hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kusema eti masahaba walikuwa wafanya mambo right yote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna wengine wanakosea katika jamii.
Hasa.
طيب.
Mfano juzi wakati mimi sipo, nilisikia kwamba mwenzetu mmoja mwalimu alimkaribisha mmoja katika wahadhiri hawa Biblia ambao asifiwa kwamba si mtu wa sunna, ni mtu wa nani, akatoa muhadhara pale.
Okay.
Kwa kweli mimi sikuwepo, ningejua hilo ningelizuia, lakini katokea, na alhamdulillah idara ya hisba ilimwita yule mtu akakiri makosa yake aliyofanya.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini sasa wenzetu hawa wakipata tukio kama hili ndio upata bakora.
Ya kutupigia.
Unaona? Wakati sasa sisi tuko wengi, tuko misikiti mingi sana, huwezi kusema udhibiti kwa sababu si watu wote ambao wenye uelewa ule ambao sisi tunautaka.
Mm. Mm.
Bado tunao baadhi ya watu hadithu la ahdi fi sunna ndio kwanza wanaingia kwenye sunna.
Mm. Tayib.
Naona tunajaribu kuelimisha, lakini twashukuru kwa kiasi kikubwa jamii imeelewa msimamo wetu, kwa sababu kwa mfano kama huyu aliyekuja juzi, ukiangalia miaka mitatu minne mitano iliyopita hakuna mtu namna amealikwa.
Ndio. Mm.
Kuna wakati aliwahi kuitwa ustadh nani huyu Uthman Maalim zamani, hata mimi nilikuwa sipo pia,
Mm.
طيب.
ikawa pia ni fimbo hiyo tupigwa nayo, angalia muita mtu wa bidaa huyu Uthman Maalim, unaona.
Mm. Mm.
Athmani Maalim historia yake inafahamika, alisoma Kisauni na alivyotoka fresh alikuwa mtu wa sunna,
Mm.
الله أكبر.
Subhanallah.
lakini alipoajiriwa na masufi akageuka.
Aya.
Wenzetu huenda walimuita kipindi hicho, na hata kama walimuita baada ya hapo kubadilika, ni makosa yanayofanyika katika makosa ya wanadamu, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi twasema kama ikiwa wataendelea kutufanyia uadui na chuki, sisi tutajibu majawabu yetu kwa njia nzuri ya amani na salama.
طيب.
Mm.
Hatutathubutu kushika fimbo wala rungu wala ngumi kwa ajili ya kupigana.
Mm.
Kama walivyotufanyia uadui siku za nyuma mashekhe ambao sasa wametulia.
Sahihi.
طيب.
Nyewe mnakumbuka tuliwahi kupigwa mawe hapa Hapa Chongoleani kwa sababu ya kufikisha ujumbe. Tuliwahi kuvamiwa hapa na wafuasi na mashekhe wa Madrasa Shamsia, msikiti wa barabara 19. Ilikuwa lengo mimi nipigwe niuliwe, lakini bahati Mwenyezi Mungu alijalia, wala hawakujua kama mimi ndio msemaji. Kenda kuzungumza mwingine, na wao walidai watatujibu kwa hoja, watatushinda kwa hoja. Sasa nikawa imeshangaa, walikuja na bakora na marungu. Naona eh? Nguvu za hoja ni kubwa sana. Na ndio ilisambaratisha himaya nyingi ambazo za kisufi katika mji huu.